Uponaji wako, na sasa tunasema wewe ni Ebeneza. Na sasa tunasema wewe ni oh, wewe ni Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza. Oh, mahali tumefika, tumeona wema wako, na sasa tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika, tumeona mkono wako, na sasa tunasema wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Baba, katika jina lipitayo majina, asante kwa rehema zako, asante kwa ulinzi wako, asante kwa kutufikisha mahali hapa. Ni neema yako. Tulikuwa tunasoma historia Morogoro, Dodoma, lakini leo iliyokuwa historia imekuwa live, tumeiona kwa macho yetu. Asante Bwana kwa mtumishi wako Charles Dionis ambao umekuwa pamoja naye, umemtoa katika giza, umeleta katika nuru, ukambadilisha kuwa chombo chako. Mungu, tunakuinua. Usingemuita leo hii tusingekuwa hapa, na kwa sababu ulikuwa unajua kwamba tarehe ya 10 mwezi wa 5 tutakuwa tuko hapa, kwa sababu umemleta hapa. Ubariki kanisa hili, bariki watoto wa nyumba hii, bariki wamama wa nyumba hii, bariki wazee wa nyumba hii. Mungu, kusimama na mtumishi wako na kukubali maono uliyopatia, wabariki. Bariki Tanzania, bariki rais wa Tanzania, bariki serikali yote ya Tanzania kwa ukarimu na upendo na kukubalia neno lako liendelee. Lakini asante kwa kanisa hili na serikali. Tunaomba Mungu tukiamini, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Kanisa tuseme amen. Tuseme amen. Haleluya. Kabla hujakaa, pokea jirani yako, mwambie asante kwa kuja kwako. Na mwambie hautarudi kama ulivyokuja. Mwambie neema ya Mungu imefika tayari. Mwambie wewe ni mtu wa maana sana. Hakuna mtu duniani kama wewe. Wewe ni wa thamani. Amen. Mwambie na wewe maneno mawili mazuri. Tunajua lazima tuambiane maneno. Unajua tunakuwa tumetoka nyumbani, wametuambia maneno mabaya, eti una mapua kama ya shangazi yako aliyekuwa mchawi, sijui eti hautafika mbali, sijui mwambie utafika mbali. Na kile Mungu alichoahidi atakitimiza. Haleluya! Pigia Bwana makofi na vigelegele. Amen, amen. Hebu muangalie mtabasamu, ucheke tumwambie wewe. Wewe kabisa wewe. Wewe ni wa ajabu. Wewe uliumbwa kwa mfano wa Mungu. Amen. Amen. Naomba wale waliokaa msimame na wale waliosimama wakae. Amen. Haleluya. Sasa wale ambao mmesimama, tutasimama wote mpaka nimalize hapa. Amen. Amen. Kaeni katika jina la Yesu. Mbarikiwe sana. Amen. Mheshimiwa mchungaji mkuu wa kanisa hili Charles Dionis, mchungaji Dioni Leonis, ama tuite tu Charles. Tuite Charles. Dionis. Asante sana.
Amen. Asante sana Mchungaji Dionis, Mungu akubariki kwa huduma na kazi nzuri ambayo umeifanya. Na nashukuru kwa viongozi wote wa kanisa hili ambao mmesimama na mtumishi wa Mungu. Asante kwa mapokezi yenu, asante kwa ukarimu wenu, asante kwa imani. Amen. Amen. Unapofika mahali mara ya kwanza, kama watu tunaotembea sehemu tofauti, nchi tofauti, kuna vitu naangalia, kuna vitu nimeona. Na acha niwaambie kanisa hili mtafika mbali sana. Sana. Ambia jirani yako usitoke hapa. Usitoke kwa kanisa hili. Utakuwa tajiri. Miongoni mwa watajiri katika mji huu. Kwa sababu hiki ni kisima cha utajiri. Amen. Ya. Majina Patrick, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Nimeokoka. Hamjasikia hiyo? Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Sina Bwana mwingine, ni Yesu tu. Ndio baba, ndio mama, ndio shangazi, ndio kila kitu katika maisha yangu. Ninajivunia kuwa na Yesu katika maisha yangu na sina hasara. Mimi nimesoma shule ya msingi kama vile nilivyowaambia, tulikuwa tunasikia Morogoro, Dodoma, Dar es Salaam, unasikia tu kama vile mtu unavyosikia Marekani, New York, Chicago. Lakini acha nikwambie, kabla hujatoka katika uzima huu, kuna mahali utafika mpaka ushangae. Maisha tulikuwa tunaishi naye kijijini yalikuwa maisha magumu. Mnachunga ng'ombe, mnakunywa maji ambayo ng'ombe imekojoa humo, mnavaa vibaya, mnakula vibaya, godoro ilikuwa nyasi, chakula ilikuwa nyasi, hata sisi wenyewe tulikuwa nyasi. Lakini hapo ndipo Mungu alitutoa. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako, na wewe atakutoa. Kama amemtoa mchungaji wako kule alipokuwa mganga wa kienyeji, akampatia wokovu, na wewe atakuokoa. Na wewe atabadilisha ile familia yako. Hakuna kinachomshinda Mungu. Ambia jirani yako, hakuna. Hakuna mchawi anayemshinda Mungu. Hakuna mtu anayemshinda Mungu, kwa sababu watu wote waliumbwa na Mungu. Na Mungu ndiye aliyewaumba. Hakuna aliyeumba Mungu, lakini Mungu ndiye aliyemuumba kila mtu. Na shetani yule anayekutia uoga, na yeye ni kiumbe. Aliumbwa na nani? Na Mungu. Sijui kama mnaelewa hiyo. Aliumbwa na nani? Na Mungu. Asikutishe, na yeye ni kiumbe. Asikuletee uoga, na yeye ni kiumbe. Bwana asifiwe sana. Asikuletee matatizo, na yeye ni kiumbe, aliumbwa na hakuumbwa kama wewe. Wewe uliumbwa kwa mfano wa Mungu. Biblia inasema kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, tuumbe mtu kwa mfano. Sijui unanisikia vizuri? Sijui unanielewa? Tuumbe mtu kwa mfano. Ambia jirani yako, wewe haufanani na mama yako, haufanani na shangazi yako, haufanani na ndugu yako, wewe unafanana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninafurahi sana mchungaji kwa kutualika na kutii Mungu. Kwa sababu nilipigia simu, kaniambia Mungu ameniambia uje. Nilikuwa niko na mikutano, nilikuwa niko na mimi nikauliza Mungu, nikasikia Mungu ananiambia nenda. So sikuja hapa kwa ajili yangu, nimekuja hapa kutii sauti ya Mungu. So ninakusihi katika wiki hii usikose. Usikose, kwa sababu hii wiki yote kuna kitu ambacho Mungu amekuletea. Na mara yote Mungu anapoleta mtu ambaye haujui, hauzoei, kuna sababu. Kuna mahali anataka kukufikisha ambapo hakuna mtu mwingine anaweza kukufikisha hapo.
So ninakuomba katika wiki hii, kama mimi nimeacha familia, nimeacha shughuli zangu, nimeacha watoto wangu, nimeacha mke wangu, kanisa na vingine vingi ambavyo tunafanya kila siku katika uzima huu, vyote nimeviacha na nikaja, ni kwa sababu kuna sababu.
Amen.
Sema kuna sababu.
Kuna sababu.
Ambia jirani yako kuna sababu.
Kuna sababu.
Leo hii nina ujumbe unasema faida ya kumtumikia Mungu. Sema faida.
Faida.
Ni wangapi wanataka faida? Nilipokuja nimeona matangazo wanasema kwamba njoo tukukope simu. Na nyinyi hayo matangazo mnayaona? Unafikiri wana huruma? Eh? Wanataka nini? Faida. Kwa sababu ukienda kununua simu katika duka, taslimu ambayo utakayotoa hailingani na ile simu ya mkopo. Sijui eh? Na popote pale, hata Kenya nimeona hii, hata juzi nilikuwa niko nchi ya Ghana, yote watu wanatoa matangazo, naambia watu njooneni tuwazime, njoo, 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 njoo tuwakope. Hata kama huna pesa utakuwa unalipa pole pole. Hiyo hawana huruma, wanataka faida zaidi ya ile ambayo ungenunua pale dukani.
Amen.
So nataka niwaambie siku ya leo wapendwa, chochote unachofanyia Mungu kuna faida.
Amen.
Ambia jirani yako kuna faida. Kuimbia Mungu kuna faida, kuhubiri kuna faida, kufanya usafi kuna faida. Hakuna tunachofanya mbele ya Mungu kisichokuwa na faida. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kila mtu anataka nini? Faida. Chochote unachofanya unataka nini? Faida. Unalima unataka nini? Faida. Unafanya biashara unataka nini? Faida. Umezaa mtoto unampeleka shule unataka nini? Faida. Maisha yetu 99 kwa 100 yote ni
faida.
Umeolewa na huyo jamaa ni kwa sababu ya faida. Jamaa ameoa wewe kwa sababu ya faida. Aliona wewe ni binti mrembo, unatembea kama malaika mtakatifu, akavutwa na hiyo faida. Sema faida. Akaangalia huyo mrembo amemuoa, ametoa mahali, wako kwenye harusi. Baada ya harusi, na nyinyi mnajua kinachoendelea.
Faida.
Faida. Faida. Mchungaji, faida. Haleluya. Haleluya. Ambia jirani yako usikae mahali ambapo hakuna faida. Usitembee na mtu ambaye hakuna faida. Usikae kwenye nyumba ambaye haina faida. Ambia mwenzako faida haujambo, faida haujambo. Faida. Na mtu wa kwanza anayependa faida ni Mungu. Mtu wa kwanza wa mahesabu ambaye anatoa hesabu. Hebu niwaonyeshe hesabu ya Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 3:16, Mungu akafanyaje? Akaupenda ulimwengu. Baada ya kupenda ulimwengu alifanyaje? Alimtoa mwanaye. Leo hii dunia ina Ukristo kwa sababu ya Mungu alimtoa mwanaye, anamwangalia mchungaji, ananiangalia, anakuona, akasema nimetoa mmoja lakini nitapata milioni na milioni ya Wakristo. Chochote Mungu anachofanya juu ya maisha yako ni kwa sababu ya faida yake.
Amen.
Sema faida. Maisha yetu yote yako juu ya nini? Faida. Tunaamka asubuhi kwenda sokoni kwa sababu ya kutaka nini? Faida. Tunaenda kulima kwa sababu ya kufanya nini?
Faida.
Na kumtumikia Mungu. Nataka niwaambie leo kuna faida.
Amen.
Faida. Ambia jirani yako kuna faida. Kuimba kwako kuna faida, kufanya usafi kuna faida, kuhubiri kuna faida. Kama mwanadamu.
Amen.
Kuna chama kwetu kinaitwa Social Security. Social Security ni chama cha watu ama ni serikali inaweka hiyo. Unapokuwa mfanyakazi wa serikali, kila mwezi kuna pesa unazotoa kwenye mshahara wako. Baada ya kumaliza kazi, umekuwa na miaka 60, unaenda likizo, wanaita likizo eh? Kustaafu. Nimekataa kuongea kustaafu, labda nataka Kiswahili kizuri. Unaenda kustaafu, lakini kwa sababu serikali inajua kwamba mheshimiwa huyu diwani, waziri, hatakuwa waziri miaka yote, hatakuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi miaka yote, hatakuwa katibu kata wa miaka yote. So wanampa shauri, wanamwambia sasa, ndugu yetu, kama unalipwa 500,000, 5% ya 500,000 tutakuwa tunaiweka. Hatuiweki kwa sababu yetu, tunaiweka kwa sababu yako. Baada ya kuwa mzee, baada ya kwenda likizoni, baada ya kupewa cheti cha staafu, kila mwezi utakuwa unaenda bank kuchukua ile pesa yako uliyoweka. Ambaye hajaweka hatapewa. Bwana asifiwe. Sijui people understand what I'm talking?
Yes.
Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. I'm trying, najaribu kuwaelezea kwamba maisha yetu yote, na mimi nimekuja hapa kwa sababu ya faida.
Amen.
Sema faida.
Faida.
Sema faida. Siwezi nikatoka mahali nimetoka. Nimekaa kwenye gari saa 20, masaa 20 na zaidi. Mimi nimezoea kusafiri na ndege, lakini kwa sababu kile Mungu alichonifanyia, chochote kinachowezekana kumfurahisha Mungu naifanya. Naifanya. Mchungaji Uliza alikuwa na uoga, akaniambia kweli utakuja? Nikamwambia nitakuja. Hey, utakuja? Kamwambia nitafanyaje? Aliniita usiku. Nikamjibu usiku. Akatoa matangazo usiku. Hakuna saa mbili zilizopita. Nilikuwa niko sebuleni na mke wangu na watoto, niko na watoto watano, tunakula mema ya nchi, tunakula faida ya Mungu. Tunakula faida. Bwana asifiwe, tunakula faida. Tumevaa faida. Tuko hapa kwa sababu ya faida. Na wewe utaenda mahali kwa sababu ya faida. Mungu atakusukuma kwa sababu ya faida. So chochote unachofanya Mungu anakiweka, ni kama social security. Mungu anaweka. Umetembelea mgonjwa, Mungu anaweka. Umetoa sadaka, Mungu anaweka. Bwana asifiwe sana. Umesimama na mchungaji kwenye mkutano, Mungu anafanyaje? Anaweka. Wakati mgumu, wakati huna pesa, wakati mtoto amemfukuza shule kwa sababu ya ada, huna kimbilio, huna juu, huna chini, huna upande, huna upande, Mungu anaenda kuweka. Mungu anaangalia akaunti. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Amen. Serikali ya kwetu imefunga makanisa. Mimi niko kwenye huduma miaka 27. Na kazi zingine tulikuwa tunafanya, Mungu akatuita. Tukaanza makanisa, tukahubiri, tukafanya kazi ya Mungu. Asubuhi moja, asubuhi, bila kuandaliwa, bila kupewa taarifa, wakatuambia amruhusi kwenda makanisani. Kanisa zimefanyaje?
Kama hivi mnaweza kuja kwenye ibada ya Jumapili, mnakuta kufuli kubwa ya serikali. Watu wakatoka kwenye imani, watu wakaenda kwenye makanisa mengine ambayo hatushirikiani imani, lakini kwa sababu ya tumbo, kwa sababu ya faida. Sema faida. Kuna faida za muda mfupi na kuna faida za muda mrefu.
Amen.
Inatokana na faida ambayo unayotaka. Sisi faida zetu ni za muda. Bwana asifiwe. Lakini faida hii tumbo, sema tumbo. Iguse kwenye tumbo. Shida ambazo uko nazo nyingi zinatoka hapo. Maadui ambao uko nao wengi. Bwana aturumie sana. Wengine wakaenda kwenye makanisa mengine ya ajabu, wengine wakatoka kwenye maimani. Mimi nikabaki, nikakaa nyumbani, nikaambia mke wangu, usiwe na uoga, usiwe na nini? Na uoga. Tunamtumikia Mungu wa nini? Wa faida. Sema faida. Sema faida. Walifunga mwaka 2018. Kama mwanadamu anaweza kumfanyia kazi mwanadamu mwingine alafu anamfaidi, je, unafikiri Mungu ukimfanyia kazi hata mfaidi? Kani mwanadamu na Mungu ni upi mkarimu? Mungu. Biblia inasema mbona nyinyi ni wabaya, lakini mtoto wako akikuomba mkate mbona haumpatii jiwe? Je, mimi baba yenu wa mbinguni nitakosaje kuwapatia kile ambacho mnaomba? Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ambia jirani yako, jitie moyo, tumikia Mungu katika nguvu zako zote, akili yako yote, hekima yako yote, kwa sababu huyu Mungu ni Mungu wa faida. Biblia inasema ni Mungu wa Ibrahimu, ni Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Yakobo. So usipopata faida, mtoto wako atafaidika. Mtoto wako akifaidika, mjukuu atafaidika, kwa sababu atakumbusha Mungu, mama yetu alikutumikia, baba yetu alikutumikia, tunaomba Mungu tupiganie. Na Mungu akiangalia kwenye vitabu anaona kweli mama yake alifanya usafi kwenye kanisa, mama yake alitoa pesa kwenye mkutano. Mungu anabariki huo mtoto. Haleluya! Haleluya! Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, Isaka akapanda mbegu kwa hiyo nchi. Nchi ilikuwa kavu, kulikuwa kuna umaskini, kulikuwa kuna njaa, lakini kwa sababu alipanda na hizo mbegu zake zikavutwa, Mungu akaangalia agano aliyoipatia Ibrahim baba yake. Biblia inasemaje mchungaji? Alitajirika mpaka matajiri wengine wakawa na shaka, wakamfukuza. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Tukasimama. Serikali kwa haitaki hata uabudie nyumbani. Washirika wanakuja nyumbani na waambia rudini, hakuna ibada. Hii ni wakati wa kujulikana wewe ni muamini ama wewe ni mshabiki. Unajua mchungaji, kuna tofauti ya mpenzi na mshabiki. Kuna watu wanaopenda Simba na kuna watu wanaoshabiki Simba. Kuna watu wanapenda kanisa hili, lakini kuna watu wanashabiki kanisa hili. Kupenda maana yake nini? Ni kutoa. Amen. Ningeambia mchungaji wenu kwamba ninampenda, alafu nisikuje, atasema nimemdanganya. Lakini hata kama nilivyotii Mungu, hata na yeye nimempenda.
Amen.
Nimempenda mpaka sasa hivi familia yangu haielewi jinsi nilivyokuja, kwa sababu ninaambiaga mke wangu mipango, namwambia nitakuwa na mkutano hapa, nitatoka hapa niende hapa mwezi huu, mwezi huu. Mwezi huu wa 5 nilikuwa sina mpango wa kuja Tanzania, lakini kwa sababu ya upendo ya wana wa Mungu, ndugu yangu mchungaji akaniambia, nikaja nikasema kama mbaya mbaya, na yenyewe ni faida ili urafiki wangu na yeye uendelee kuwa. Halo, haleluya, haleluya. Lakini acha niwaambie wapendwa, kama kuna wakati ambao nimeishi vizuri mchungaji, huu wakati. Nina watoto watano, tuko mjini Kigali. Bwana asifiwe. Wote wanasoma, hakuna biashara yoyote ile, hakuna kazi nyingine, hakuna bodaboda barabara ama gari fulani natuletea pesa. Kile ninachokula leo ni faida ya jana. Nimesafiri mwaka jana tu, nimesafiri nchi karibia 10. Kwenye hii passport kuna visa za nchi 10, nimemwonyesha mchungaji, na sio nchi za gari. Unatoka kwa ndege, unakaa kwa ndege masaa 8, unaenda kwa nyingine, unatoka kwenye nchi unaenda kwa nyingine nchi. Ukiniuliza hizo pesa zilitoka wapi, siwezi nikakwambia, lakini kile ninachojua ni faida. Na mara yote faida inakuwa nyingi zaidi ya kile ulichotoa.
Amen.
Halo? Bwana asifiwe. Hebu ambia jirani yako, jipe moyo, kuna faida. Kuna faida. Ambia mwenzako kuna faida. Mwezi wa 6 nilikuwa Ghana, mwezi wa 8 nilikuwa Nigeria, mwezi wa ngapi nilikuwa sijui wapi, sijui wapi, sijui wapi. Lakini hiyo sio ya muhimu. Nawaambia kwamba chochote utakachofanyia Mungu kuna faida.
Amen.
Sisi wengine tunamwabudu Mungu, vile vile tunatafuta maisha. Tunamwabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Hebu tufungie maandiko matakatifu kitabu cha Luka. Luka Takatifu Luka sura ile ya 7 mstari wa kwanza. Msomaji mzuri atusomee. Mtakatifu Luka.
Soma kama ilivyoandikwa, eh?
Ndio.
Alipokwisha kuyamaliza maneno yake,
Alipokwisha kumaliza maneno yake yote,
masikioni mwa mtu,
ndio,
aliingia Kapernaumu.
Aliingia Kapernaumu.
Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa.
Alikuwa hawezi, alikuwa yuko mahututi.
Naye ni mtu aliyempenda sana.
Huo akida alikuwa na mtumishi wake, alikuwa anampenda sana.
Aliposikia habari za Yesu,
Aliposikia habari za Yesu,
alituma wazee wa Wayahudi kwake.
Rudia tena hiyo nani?
Anasema mstari wa 3.
Yes.
Aliposikia habari za Yesu,
Aliposikia habari za Yesu,
alituma wazee wa Wayahudi kwake,
alituma wazee wa Wayahudi kwake
kuomba aje amponye mtumwa wake.
Kuomba aje afanyaje? Amponye mtumwa wake.
Nao walipofika kwa Yesu,
Nao walipofika kwa Yesu walifanyaje?
walimsihi sana wakisema,
Walimsii. Kuna tofauti ya kuomba na tofauti ya kusii, kubembeleza. Bwana asifiwe sana. Mfano kama hivi naweza nikaja kwa mtumishi naambia nipatie 1000. So, nipatie 1000. Taikurudishia. Nipatie 1000. Katika hiyo hali unaweza kupatia mtu akiwa anakuomba katika hiyo hali. Kwa sababu gani? Ana force. Hana hata adabu. Pesa ni jasho, pesa ni damu. Nasikia? Lakini nikija nikamwambia Bwana sio sana mtumishi, habari za maisha, mnaendeleaje? Na sisi tunashukuru Mungu, lakini kwa niko na shida fulani ya 1000 tu, mnaweza mkanisaidia? Hao ni watu wawili. Kati ya hao watu wawili nani utakayempatia? Aliyebembeleza, aliyekuja na heshima. Hawa wakuu, hawa washemasi, hawa wababa wa kanisa walikuja mbele ya Yesu. Walikuwa wanajua kwamba Yesu katika ratiba yake alikuwa hana ratiba ya kupita kwa huyo akida, lakini walikuja wakimbembeleza. Halo, walikuja wakifanyaje? Wakimbembele. Ambia jirani yako, endelea ubembeleze Yesu. Usiende mbele ya Yesu. Usipofanya nitatoka, hata na kwa kwaya sitarudi, na ile kanisa. Nenda, utaenda 10 waingie.
Amen.
Utatoka kwenye kwaya. Kwanza unaweza kuwa wewe ndio shetani ndani ya kwaya, unasababisha hata isikue. So ukienda, mchungaji anasema haleluya kiroho. Kuna watu wanatoka kanisani, mchungaji anatoa sadaka la shukrani. Sio hapa. Nasema kwetu.
Wakasema amestahili huyu atende.
Sikia, hawakuenda mikono mitupu. Walienda wakiwa na document. Sema faida.
Amestahili huyu.
Wanajua tu kwamba Yesu hafanyangi vitu bila faida.
Hili.
Wakamwambia huyu baba anastahili. Ambia jirani yako, wewe unastahili kweli kutendewa kwenye hii wiki yote. Unastahili kupewa muujiza. Kuna kitu ulifanya kweli. Huyu baba alikuwa baba anaye stahili. Tunahitaji kanisa hili watu wanaostahili, wamama wanaostahili, wababa wanaostahili, Watanzania wanaostahili katika jina la Yesu. Amen. Ni mtu anayestahili.
Akasema, maana anapenda taifa letu.
Cha pili, tabia huyu baba alikuwa nayo, alikuwa anapenda. Sema alikuwa anapenda. Alikuwa anapenda kanisa. Alikuwa anapenda watu wa Mungu. Alikuwa anapenda mchungaji. Akiona kasoro anaitenda, haizungumzii. Cha kwanza ni mtu anayefaa, cha pili ni mtu anayependa taifa letu.
Amen.
Anapenda watoto wa Mungu, anapenda kanisa. Haleluya. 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 Cha kwanza huyu baba alikuwa anafaa. Sema anastahili. Hebu uliza jirani yako, kweli unastahili kwa kanisa hili? Ukitoka kwa kanisa hili mchungaji atatoa shukurani ama atasikitika? Walienda mbele ya Yesu wakiwa na document. Cha kwanza huyu baba anafaa, anastahili.
Sababu
Tunahitaji wamama kanisani wanaostahili.
Amen.
Sio wamama wanaochonganisha wamama wengine. Sio wamama ambao wanavunja nyumba za wengine.
Amen.
Sio wamama ambao wanakimbiza washirika kwenye makanisa. Sio wamama ambao wana roho ya Delila kuangusha mtumishi wa kanisa. Ambia jirani yako, tunastahili wamama wanaofaa. Tunataka wababa wanaofaa. Tunataka mabinti wanaofaa. Tunataka vijana wanaofaa.
Wakasema tena, naye ametujengea sinagogi.
Wakasema tena, Cha kwanza anafaa, cha pili anapenda watu wa Mungu.
Leo siandike kaifa.
Bwana asifiwe. Tabia ambayo huyu baba alikuwa na tabia tatu. Tabia ya kwanza alikuwa baba naye Sema anayefanyaje? Anayefaa, anayestahili. Warundi wanasema numushingantahe, ni baba wa makamo, ni baba akisema neno analitimiza, sio baba wa mafujo, sio baba wa wake watano, sio baba anayekimbiza watu kanisani, ni baba anaye. Kuna washirika mkutano kama ukiandaliwa wanakimbia wanaenda kanisa nyingine. Hawataki majukumu, hawataki kuulizwa pesa. Acha niwaambie wapendwa, injili inahitaji pesa.
Amen.
Ambia mwenzako, injili, huduma plus pesa is miracle. Sasa mchungaji aliponiita, ningeenda tu kwenye mahali wanatega ndege Rwanda Air, niwaonyeshe Biblia na mwaliko katika jina la Yesu. Biblia inasema tutakapokanyaga tutakuwa tumepewa, na mimi nimekanyaga katika uwanja huu, mnipatie tiketi ya ndege, ninaenda Morogoro. Wataita polisi, nasema huyu ni mwehu. Wamekaa pale kwa sababu ya faida. Leta pesa zako wakupatie kile unachotaka. Bwana asifiwe. Imenigharimu kama 400,000 kufika hapa, kuja tu. Nimeacha nyumbani chakula sio kingi, mambo sio mazuri, lakini kwa sababu Mungu alitutoa katika kitabu cha mauti akatuweka katika kitabu cha uzima, nilimwambia Mungu wangu, mahali umenitoa, kile ulichonifanyia, hakuna kitu kitakachosababisha nisikutumikie. Nakumbuka faida, nakumbuka ulichonifanyia, nakumbuka msamaha ulionisamehe, nakumbuka jinsi ulivyoniinua, nakumbuka umenipatia watoto. Walisema kwamba sitazaa, lakini kwa neema yako umenipa. Walisema kwamba sitakuwa na familia, lakini sasa nimeamua kuenda kama mbaya. Unajua shida tuko nayo kanisani ni kusahau mahali Mungu ametutoa. Bwana asifiwe. Ni kusahau mahali. Ndio maana wakikwambia nenda ufanye usafi, ni kama kile kigari kilichozeeka. Kuna gari tumetoka nayo Kahama. Ni Mungu tu watu ametusaidia. Hata watu wa Dar es Salaam walitaka kushuka, ilikuwa inakuja imezeeka, kila hatua kidogo inasimama, kila hatua kidogo inasimama. Halo, hivyo ndivyo watu waliosahau mahali Mungu aliwatoa. Kila dakika wanasimama kanisani, kila dakika wanakwazwa. Mchungaji akihubiri eti yeye ndio alikuwa anahubiri, sijui nyimbo wakiimba eti wenyewe wanamuimba. Watakuimba wewe ni nani? Mungu atusaidie sana. Huyu baba alikuwa ni baba anayefaa. Cha pili, alipenda kanisa. Alipenda nini? Kanisa. Alipenda nini? Kanisa. Ambia jirani yako, penda kanisa. Penda kanisa. Tumekuja ndani ya kanisa, tulikuwa hatuna matumaini. Tulikuja ndani ya kanisa, tulikuwa hatujui kuzungumza. Tulikuja ndani ya kanisa hata hatuna suruali. Unakumbuka ile kanisa ya namba 3 Polini? Nilienda mara ya kwanza kwenye ibada, nilikuwa sina hata viatu. Kutoka namba 4 mpaka kwenye hiyo kanisa, huyu baba anapajua ni mbali. Lakini nikaenda sina viatu, nikaenda sina nguo nzuri. Kaptula niliyokuwa navaa ilikuwa nilikuwa naweka mataa asubuhi mpaka nikienda kuoga na magamba yanaitwaje?
Ni magamba. Sio mvilaka. Kuna vilaka vya kwenye nguo na kuna magamba ya hapa. Ni magamba. Tunakuta jamaa kwenye mguu kama kuna barabara tatu nne zimekatakata. So mimi nilikuwa nazo, sikuwa nazo hapa, nilikuwa nazo hapa. Maisha yalikuwa mabaya, hatuna matumaini. Lakini tulipopokea Kristo akatupatia matumaini, akatupatia uzima, akatupatia matumaini, akatupatia imani, akasema nyinyi nimewaumba kwa mfano wangu, nenda mtoto wangu, takuwa pamoja na wewe, takupatia mke, takupatia watoto, takupatia mashamba. Haleluya! Ambia mwenzako kuna faida. Kuna faida kuja kufanya usafi, kuna faida kununua vyombo vya kanisa, kuna faida kusimama na mchungaji kwenye kipindi kama hiki, kwenye mkutano kama huu. Usikubali mkutano uishe bila wewe kuonekana katika mkutano huu. Tabia ya huyu baba alikuwa na tabia tatu kubwa. Tabia ya kwanza alikuwa baba naye, viandike, sema baba naye. Tunahitaji wakina baba wanao, tunahitaji wakina mama wanao, tunahitaji mabinti wanao. Serikali ya Tanzania inahitaji watu wanao. Rais Mama Samia anahitaji watendakazi wanao. Dunia yote inataka watu wanao. Familia inataka watu wanao. Nchi inataka watu wanao. Na Mungu anataka watu wanao. Cha pili, alikuwa na upendo. Sema upendo. Upendo ambao huangalii kabila, upendo ambao huangalii elimu, upendo ambao huangalii utajiri wa mtu, kwa sababu vyote ambavyo uko navyo ni vigeni na vitapita. Miongoni mwetu hapa hakuna aliyezaliwa amevaa hata kaptula. Sisi wote tulizaliwa tukiwa uchi. Na wakikuzika, sio wewe utakayechagua nguo watakazozika.
Kabisa.
Wazima ndio watachagua. Wakikuzika na suruali iliyochanika. Nilikuwa na kanisa hapo Kagera, Karagwe. Mshirika akafa, lakini kabla hajafa nilikuwa nimeshatoka nimeenda kuanza kanisa nchi nyingine. Akamwambia, ninaona naenda kufa, lakini muite mchungaji wangu aliyenibatiza ndio aje anizike. Wakaniita, nikakamata ndege. Bwana asifiwe. Nikaenda. Nilipofika, maiti bado yalikuwa ndani ya nyumba. Watu wanapigania viatu vya marehemu, wanapigania nguo za. Tumemaliza masaa 3 vita. Nitachukua ile nguo yake aliyonunua mpya. Mwingine hapana, ni mimi nitaichukua. Nitakuwachukua vile viatu alivyonunua sokoni juzi, hapana, mimi nitachukua. Vita kawa vita. So watu wakaniambia sasa, mchungaji, kabla hujazika kwanza tatua haya matatizo. Wanapigania nini? Ambia jirani yako tunapigania nini? Tunachukiana kwa nini? Nini? Matatizo mko nayo kwenye familia ni nini? Ni mashamba. Sema mashamba. Mashamba. Kwa sababu gani? Tumetoka kwenye udongo. Biblia inasema tumetoka kwenye udongo wa chini. Mchungaji, soma watu wasikie. Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 8. Usikie mahali umetoka. Usikie na matatizo tuko nayo. Mwanzo mstari ule wa sura ile ya 2 mstari wa 8, tusomee haraka. Usikie.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki mwa Edeni.
Ndio.
Akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
Ndio. Aliyemfanya.
Kabla ya Mungu kuweka pumzi, ulikuwa jitu, ulikuwa sanamu.
Biblia saba. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Kwa mavumbi ya nini?
Ya ardhi.
Sema sana, kwa mavumbi ya nini? Ardhi iko wapi? Juu, chini? Hebu angalia jirani yako, mwangalie, kila mtu angalie jirani yake. Nikuonyeshe kitu ambacho hujawahi kusikia. Pua yake inaangalia wapi? Mapua yake yanaangalia wapi? Matatizo mko nayo kwenye familia ni kwa sababu ya nini? Ardhi. Sema ardhi. Sema ardhi. Kuna watu hapo walinyang'anywa ardhi na ndugu zao. Tulia, acha kwenda mahakamani. Mungu atakupatia ardhi yako. Uwe mkubwa, uwe jene, uwe rais, uwe nani, sisi wote pua zetu zinaangalia kwenye ardhi ya. Nenda mahakamani. Matatizo mengi ambayo yako mahakamani ni kwa nini? Kwa sababu tuna uhusiano na ardhi, tumetoka ndani ya ardhi. Mungu akachukua kijitu akakifanya kama sanamu. Sema sanamu. Usipokuwa na roho wa Mungu, wewe ni sanamu. Tofauti yako wewe na mimi na yule ambaye yuko kwenye nyumba ya waliokufa, mochari, si ndio mnahitaje? Mochari. Tofauti yangu na yake, mapua ni yale yale, macho ni yale yale, miguu ni yale yale. Inawezekana ana pua nzuri zaidi yako, lakini yuko wapi? Unajua kilichosababisha awe mochari? Nikae kapumzi. Baada ya Mungu kufanya samaki sanamu, Mungu akapiga magoti hebu somea wasifikiri ni maneno yako.
Akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya
Ndiyo. Akafanyaje? Akafanyaje? Ambia mwenzako, thamani yako ni yako kapumzi tu kalikoweka ndani yako, ndiko kamesababisha ukuje, ndiko kamesababisha kesho uende sokoni. Haleluya! Mungu kwa sababu ya kukuthamini wewe alipiga magoti, kilichokuwa sanamu akakiwekea pumzi, mkono kafanya hivi, mguu kafanya hivi, mtu akawa
hai.
Si ndio wanasema mtu akawa? Hebu malizia hiyo sentence.
Nasema akamtia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Mtu akawa nafsi hai. Faida yako ni yako kanafsi hai. Hivi ulivyo leo, usijidai, usijiinue, ni kapumzi tu, ni kapumzi tu. Ako kapumzi katumikie Mungu.
Amen.
Utafaidika.
Amen.
Turudie pale tulipokuwa. Ndiyo. Cha kwanza alikuwa mtu anayefaa. Cha pili aliupenda taifa letu. Cha tatu, sema cha tatu, alijenga hekalu. Unapokuwa mtu unayefaa lazima uwe una upendo. Nasikia mchungaji? Unapokuwa mtu unayefaa lazima uwe na nini? Na upendo. Cha pili, lazima ufanye matendo mazuri. Huyu Akida alikuwa afande. Wa theology wanasema alikuwa kano. Alikuwa na watu karibia 50 60 ambao wako nyuma yake anaongoza. Lakini akasikia habari za Yesu. Ambia jirani yako, ili uwe mtu unayefaa ni kusikia habari za Yesu. Habari unazosikia ndizo zinazofanya uwe wewe. Kwa sababu unachosikia ni chakula kinachopatia maisha yako. Unachosikia ndicho wewe. Akasikia habari za nani? Za Yesu. Amen. Akasikia habari za nani? Za Yesu. Alipozisikia.
Akasema huyu jamaa sifai kwenda mbele zake, lakini kuna washemasi.